Waziri wa Wizara ya Uchumi wa Buluu Zanzibar, Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame ametoa pongezi kwa wananchi wa Tundaua kwa kuendeleza hifadhi ya rasilimali za bahari ili taifa liweze kupata maendeleo yenye mnasaba wa kuendeleza rasilimali za baharini. Mheshimiwa Suleiman amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa Tundaua baada ya ufunguzi wa hifadhi ya mazao ya baharini baada ya kufungiwa kwa muda wa miezi 4.
Juhudi hizi na jitihada za kulihifadhi eneo hili kwa lengo la kulinda mazingira ya bahari, lakini pia kuweka uhifadhi ili bahari yetu iwe na tija. Niwaambie kwamba jambo mlilofanya ni jambo moja kubwa sana, lakini ni jambo moja la busara sana kwenye kuitumia bahari, kwa sababu tutakapoweka mazingira haya ya uhifadhi wa bahari, vizazi vyetu vitakuja kuirithi bahari ambayo iko hai. Tumeona, mimi nimekwenda kutembelea katika jengo la shule ambalo limejengwa kwa kutumia mradi huu wa uhifadhi wa Tundaua.
Akisoma risala kwa niaba ya wanahifadhi ya Tundaua, Salim Nasoro Sefu amesema hifadhi hiyo imekuwa na mafanikio makubwa kwa wakazi wa maeneo ya Tundaua.
Kuanzisha ushirika ambao tayari umesajiliwa na unaitwa Hatuchoki Tundaua Cooperative wenye namba P.3988/2021 2021. Lengo la ushirika huu ni kuongeza wigo wa kuendeleza fursa ambazo zinaendelea na kutoa uchumi wa bluu na fursa nyingine za maendeleo.
Aidha, katika risala hiyo wameeleza matatizo yanayokumbana nayo ikiwemo ukosefu wa vifaa vya ulinzi pamoja na kuibiwa samaki waliomo ndani ya hifadhi, huku Sheha wa Shehia Kilindi Masudi Mohamed Hamisi akitoa shukurani kwa Wizara ya Uchumi wa Buluu kwa kuratibu vyema miongozo ya hifadhi ya rasilimali za baharini.
Ukosefu wa chombo cha kufanyia doria katika eneo la hifadhi, jambo ambalo wahujumu na wezi wanatumia udhaifu huu kutuibia pweza zaidi ya kilo 100 kila kipindi cha uhifadhi pamoja na samaki, ambalo limekuwa kilio chetu kwa wageni wote ambao tunawaalika kila tukifungua katika, lakini hatujapata ufumbuzi tatizo hili.
Tunashukuru wizara yako kwa kupanga kanuni na mwongozo ambao unatuongoza kutumia rasilimali za bahari kuwa endelevu, na sisi wanahifadhi wa Tundaua tunakuahidi kuwa tutashirikiana na wizara yako katika kulinda rasilimali za bahari.
Asha Salim, Sajuki Online TV.